Na CCM. Bara, NCCR Mageuzi walifanya kazi kubwa vile vile. Kwa hivyo ile tathmini ya asilimia 30 nafikiri was not realistic to me. Nafikiri hawakufanya data vizuri.
Ile 20.
Na?
Ile 20. Unajua ni kwa sababu tu ya muda ndio maana tunasema kwa sababu Walikuwa wana yani kuna namna ilikuwa inakuwa qualified kwamba hadi ifikie asilimia 80 ni inaongelewa kwa ujumla, lakini huwa kulikuwa na hoja zingine kama
Nakuja kwenye point zako. Tukubaliane hiyo 30 nasema, lakini hali halisi ilitokea hivyo. Zanzibar tulikuwa 50-50 almost. Bara umeona NCCR Mageuzi walifanya kazi yao nzuri na vile vile. Kwa hivyo watu uelewa wa mabadiliko ulikuwa tayari unaanza kuingia. Na hili na bado jambo la kufurahisha kwamba pamoja na kwamba tunatofautiana katika utekelezaji, kwa ujumla wananchi wa Tanzania uelewa wao wa kisiasa sasa hivi ni mkubwa sana. Kwa hivyo uwezo wao wa kuchagua unao umebadilika vile vile. Hilo la kwanza. Lakini la pili, CCM nao imejireform. Pamoja na kwamba wanazungumza ujamaa, wanazungumza ubepari. Azimio la Zanzibar halikuhalalisha ujamaa tena. Na ndio hata Mwalimu hakufurahia azimio la Zanzibar.
Lakini
lilibadilisha mfumo hivyo tu kwa nadharia
wanasema hakuna azimio la Zanzibar. Halipo. Yaani kwenye rekodi halipo.
Haiko kwenye record, lakini katika utekelezaji ipo.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba mfumo ule, kwa mfano, watu walikuwa zamani kumiliki mali viongozi ilikuwa tatizo. Na kadhalika na kadhalika, yako mengi hatakiwa kuwataja kijamaa. Yameachwa. Kwa hivyo vyama vya upinzani vikajikuta na vyenyewe sasa sera za CCM na za vyama vyao hazitofautiani sana. Hilo lazima tulikubali. Kila mmoja anasema nataka watu wa Tanzania wote wapate elimu bure. Kila mmoja anazungumzia hilo. Kila mmoja anasema bei za wakulima ziwe, mazao pembejeo za wakulima ziwe rahisi kupatikana. Kila mmoja anasema kila Mtanzania apate maji. The approach ndio tunatofautiana. Kipi kinaanza cha kwanza, kipi cha pili. Na ndio maana mimi nimevutika sana na Rais Samia kuona kwamba kama Tanzania sote tunakubaliana shida zetu ni moja, hivi tuna shida sababu gani ya kugawana fito? Tufanye siasa za kistaarabu. Sasa profesa hapa alisema jambo kidogo kwamba kuna tatizo la CCM kutuona dola. Na ili japo kwamba ndugu yangu, rafiki yangu Wasira tuingia pamoja kwenye bunge, alinitangulia miaka miwili kidogo.
Nikutangulia sana.
Sio ingia 75 bwana.
Mimi ndio nilipigia kura ukaingia wewe. Ukatoka, unatoka nini?
77 unge 75.
Nishakuja 75.
Miaka miwili tofauti. Lakini nasema lazima akubali, asichukulie jimbo moja na jingine, achukulie in totality hali halisi ikoje. Je, vyama vya siasa vimepewa freedom ya kufanya mikutano ya hadhara bila matatizo? Je, vyama vya siasa vinaruhusiwa kutangaza sera zao bila matatizo? Hayo ni mambo lazima uyazingatie. Kama je, huu uwanja tunaocheza wote referee wetu anatuangalia katika jambo moja na kadhalika. Nafikiri haya ndio mambo ya msingi. Ndio maana Rais Samia akasema hebu kuanzia sasa hizi tofauti tupige mstari.
Swali linalokuja, tutaanza tukimaliza haya ya hii tulikuwa tunaanza kama usuli, alafu tutaingia moja kwa moja kutathmini sasa huu mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana nikataka katika hayo hayo unayajadili sasa hivi hapo. Tuangalie kwamba unasema bado kuna hii hoja hii ya CCM kujikuta kwamba kuna mabadiliko fulani haikufanya na matokeo yake imeendelea kuwa madarakani. Hivi sababu peke yake ya CCM kuwepo kuendelea kuwa madarakani ni upungufu wa CCM yenyewe na kuwa chama dola na vingine. Vyama vya ushindani kwetu sisi havijaona upungufu vilionao ambao huenda kama ungerekebishwa na vyenyewe vinge pata kukubalika zaidi na wananchi.
La kwanza Nakubaliana nawe sana. Sisi ADC tuna miaka 10 tu sasa hivi. Huwezi ukatuzuia sisi miaka 5 tusiende kufanya kuzungumza na wananchi. Halafu kasema tunapigana sawa sawa. Wewe lightweight me heavyweight, hatuwezi tukashindana. Unipe fursa ile ile ya kwenda kukutana na wananchi, kuzungumza nao, halafu useme kweli wewe ni dhaifu. Kwa sababu haya magomvi yanatokea unapokuninyima fursa na mimi ya kufanya kazi. Hivi nakaa nyumbani tu sifanyi kazi, nakaa ofisini sifanyi kazi. Kazi yangu ni kwenda kukutana na wananchi. Fursa hiyo siipati. Nafikiri ndi hilo tatizo la kwanza. Kwa hivyo kulaumu vyama vya upinzani, usilaumu tu kwa wakati hukuvipa fursa sawa sawa na unachokipa chama tawala. Hilo ni jambo moja ambalo nafikiri la msingi. Lakini la pili, taasisi zetu. Na mimi ni bahati nzuri nimepitia mwafaka ule wa 2009. Rais Mkapa alisema kabisa, Natia nia ya kufanya siasa za kistaarabu na kuvipa uhuru vyama vya siasa vifanye kazi zao ili mradi vinaheshimu sheria. 2001. Tutizame kuanzia hapo vyama vilipata hiyo fursa. Nayo document nimeipitia tena leo kabisa naisoma. Mwafaka kabisa kwa CUF na CCM. Anasema Rais Mkapa, matokeo yake watu wameuawa, watu kupata wakimbizi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nasema wakati mwingine viongozi walipokuwa hawasimamii yale mambo ya msingi yaliyoko ndani ya katiba, mambo ya msingi yaliyoko ndani ya sheria, ndio hapa tupofika unaviona vyama upinzani ama vinakuwa na migogoro au dhaifu, kwa sababu havipati fursa sawa na chama cha siasa.